Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu. Topic ya leo nasema hivi kwamba mchawi akiona haya matano kwako atajuta kwa nini alikuonea, na hapo ndipo atalia na kusaga meno ukijua siri hizi. Wengi wameteswa na watu wa giza kwa sababu hawajui siri za ufalme wa mbinguni. Na Mungu amenipa neema na amenipa uwezo wa kukufundisha, kukuelekeza, lakini pia na kukufungua kwa jina la Yesu. Sasa leo tuna topic hii. Ukifuatilia vizuri sana utaona neno la Mungu linasema Hesabu 23:23. Yesu mwenyewe anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo kama Mungu mwenyewe ameshasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli, kwa nini wewe unateseka? Ukifanya haya matano, shetani atakuwa na hofu juu yako. Wachawi, waganga na washirikina hawatokuumiza tena, na utaanza kustawi na kuwa mtu mkuu kirahisi. Cha kwanza, lazima ukulie katika wokovu. Wengi hawataki kuokoka. Vijana wengi ukimwambia okoka, anakwambia bado nipo nipo, kuna mambo hayajakaa sawa, ngoja kwanza nitafute mafanikio. Labda wanahisi uokovu ni kama umaskini. Lakini leo nikupe habari njema, nikwambie kwamba Yesu alikufa msalabani ili wewe uokolewe. Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Yesu alilaaniwa, alikubali kubeba laana zetu ili sisi tutembee katika uhuru wa baraka. Sasa unapookoka, ukabatizwa, ukawa tayari kubadilika, maisha yako yakambeba Kristo, yani ukakiri kinywani mwako na ukaamini moyoni mwako, utatembea katika nuru. Maana amesema na wale makanisa, makanisa ni mtu au kanisa ni mtu, na wale watu ambao wataniamini na kuenenda katika misingi ya utakatifu au misingi ya maisha ya wokovu, wale watu hawatoiona mauti, wale watu watastawi sana, wale watu watapokea nyota ya Yesu Kristo ya asubuhi, na hapo ndipo utaweza kufanya mambo makubwa kirahisi. Lakini kitu cha pili, kwa nini mchawi akuogope unapokuwa na ujasiri na imani kwa Mungu? Imani, Waebrania 11:1 anasema ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Waebrania 11:6 anakuambia lakini pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo jifunze kuwa na imani, jifunze kuwa jasiri. Ndio maana kitabu cha Joshua 1:1-8 tunamwona Joshua anasisitiziwa sana na Mungu awe jasiri, awe na moyo wa ushujaa na asiogope. Wakristo wengi leo tunapoona wachawi, watu waganga au watu wa dunia, tunawaogopa, tunawahofia. Tunaona ni kama vile hatuna Mungu au kama vile hatutoshindana naye. Shetani anatumia vitisho, lakini ni makapi na ni takataka tu. Shetani anaweza akutishie kupitia vitu atakavyofanya, ishara atakazozifanya, vinyago atakavyotengeneza au manuio. Ndio maana wachawi wanachokifanya, wanajipaka matope au wanajipaka masizi, wanavaa nguo nyekundu na nyeusi, wanajipiga vitu fulani, wanachukua vibuyu na mambo ya kutisha ili wengi waogope. Unapoogopa, moyo wako ukaogopa, ina maana umesha ruhusu huyo adui ateke moyo wako na fikra zako. Lakini tukigundua siri na tukawa majasiri, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, anapendeza, lakini ana nguvu kuliko wao. Na popote pale anapokuwepo Yesu Kristo, kitu chochote cha giza lazima kianguke, bila kujali ni mganga yupi, ni mshirikina yupi, ni mfalme wa shetani yupi, ni joka yupi. Kila kazi ya shetani inapokutana na nguvu ya Mungu ni lazima iteketee kama makapi. Soma kitabu kile cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26. Yesu mwenyewe anasema, mimi ni Mungu wa mbinguni, na zitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo ninachotaka kukuasa, unapokuwa na Mungu, unapokuwa na Yesu, usiogope, wewe una nguvu kuliko wao. Hata kama wamejipaka matope, hata kama wamechukua udongo wa makaburini, hata kama wamepasua yai mlangoni wako, hata kama wamechinja mnyama yeyote, hata kama wamerusha mavi, laana isiyo na sababu haiwezi ikampata mtu.
Lakini usipokuwa unaogopa, watakuogopa na wataangamia mbele yako. Farao mbali na vitisho vyao, lakini alikuja kuangamia, akapigwa mapigo 10, wazaliwa wake wa kwanza wakafa, lakini mwisho wa mwisho wakajifanya wanamfuatia mwana wa Israeli, wakaja wakaangamia kwenye bahari ya Shamu, na hapo ndipo magari yake, farasi zake, jeshi lake na yeye mwenyewe wakafa maji hapo hapo, na wakapelekwa kwenye ufukwe wote wakiwa wamekata roho. Kwa usiogope mchawi, mganga, wala mshirikina, wala ubatili unaoitwa ushirikina. Tatu, ubatizo. Unahitaji kubatizwa. Kumbuka Yesu kwenye kitabu cha Yohana anamwambia Nikodem kwamba Nikodem, usipookoka ukazaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, ina maana hautoiona mbingu. Wengi wa Kristo wanasali makanisa, wanaombewa, lakini hawajui system za wokovu ambao utakupeleka mbinguni. Jitahidi ubatizwe kama hujabatizwa, jitahidi ubatizwe kwa maji mengi, kama Yesu ambaye ni kielelezo chetu alivyobatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho, na sisi yafaa tubatizwe ili tuweze kumpokea Kristo. Mtu aliyebatizwa amekuwa kiumbe kipya. Yaani mwanzo ulikuwa umezaliwa kwa udongo, sasa umezaliwa kwa maji. Nakumbuka duniani kitu kinachomtambulisha au kinachomshuhudia Yesu ni maji, damu na Roho, na mbinguni ni neno, Roho, lakini pia na Mungu mwenyewe. Sasa tunapokuwa hapa duniani, tunapozaliwa kwa maji, ina maana tunazaliwa ndani ya Kristo. Tunatoa utu wa kale ambao ni udongo, tunaingiza utu upya ambaye hiyo ni maji. Na ndani ya maji, kumbuka maji ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu, na hapo ndipo utaona mambo makubwa. Lakini nne ni utakatifu. Ukiwa ni mtu mtakatifu, shetani anakuogopa. Wengi leo wameteseka, wengi leo wanaota wanazini, wanakula matope, wanakanyaga mavi, au wengi maisha yao hayafai kabisa, wameharibiwa biashara, uchumi, kwa sababu walitenda dhambi. Wengi wamezini, wengi wamenunua malaya, wengi wanafanya ushoga, wengi wanaangalia pornography mitandaoni, wengi wanajichua, wengi wanasagana, wengi wamewalawiti watoto wadogo, wengi ni wambea, wana wivu, wana usengenyaji, hawasamei. Sasa hayo yote ni maisha ambayo yatakufanya shetani akutese, kwa sababu umemfungulia mlango mwenyewe. Shetani ila akutese anasubiri mlango, na mlango wa mauti ya mwanadamu, magonjwa ya mwanadamu ni dhambi. Shetani akiwa haoni cha kukuhukumu nacho, hana sauti, hana nguvu. Ndio maana Mungu akamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu, shetani akasema hakika simuwezi, kwa sababu umemzingira na moto pande zote, lakini wewe muondolee hivi vitu uone hata kukufuru. Kwa hiyo wengi tunapotenda dhambi, tunapomuondoa Mungu kwenye maisha yetu, ina maana tunaruhusu shetani apate sauti, nguvu na mamlaka juu ya maisha yetu. Lakini tukiwa tuko stable, tuko strong na tunajali utakatifu, tunatembea katika hali ya usafi, tunajitenga na dhambi, tunaomba rehema kila muda, tunasamehe kila muda, tunajitenga na maovu kila muda. Ndugu yangu, mchawi, mganga, mshirikina, adui ataangamia mbele yako kama makapi yanayopeperushwa na upepo, au kama majani yaliyokaukwa yanayochomwa na moto. Lakini mwisho kabisa, namba 5 ni hofu kwa Mungu. Unahitaji kuwa na hofu kwa Mungu. Mungu anasema mwogope Mungu, yeye anaweza kuangamiza roho yako na nafsi. Usimwogope shetani anayeweza kutesa mwili wako na kuangamiza mwili. Siku ya mwisho mwili huo utaoza, utavalishwa roho, utavalishwa mwili mpya ambao sasa wenyewe hautoharibika. Wengi tunapokuwa hapa duniani tukapitia mateso, changamoto, tukakonda, tukakosa mwelekeo, tunaishi maisha ya hofu, wasiwasi, mashaka. Lakini kumbuka hii mili, hata kama umekufa au kama unahisi magonjwa, hata kama unahisi kama ni kigutu, ni mlemavu, ndugu, usiogope. Utakapoishaondoka duniani, siku ya kuhuishwa au kibaki mpaka siku ile Yesu anashuka na kuhuisha, basi jua utapewa viungo kamili, utapewa mwili kamili, utakuwa ni mwili mpya Wa utakatifu kama wa malaika, ambao huo hautoharibika milele na milele. Usiogope chochote, usimwogope mtu yeyote, usiogope adui yeyote. Hakuna kinachoweza kukudhuru pale usipoogopa. Hakuna kitu chochote kinachoweza kukuua usipojiua mwenyewe. Ndani ya fikra zako una tiketi ya kuishi au kufa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, Mungu mwenyewe anasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Ukitamka uzima leo unakuwa mzima. Ukitamka majanga kwenye maisha yako unapata majanga. Anza kunena mema, ule mema. Anza kujinenea baraka, upate baraka. Anza kunena ushindi, upate ushindi. Anza kunena furaha, upate furaha. Anza kunena mafanikio, rafiki yangu, upate mafanikio. Anza kunena neema, upate neema. Maisha ya watu wengi leo yameteketea, yameharibika, yamechujuka, yamekuwa ni maisha yasiyofaa kwa sababu hawajui siri. Siri hizi ninazokufundisha usizipuuze, maana neno la Mungu unapolisimamia ukalijua, ukalipenda, hautokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Mungu akupe neema, akupe uweza. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tuna madhabahu ambayo unaweza kufika ukaombewa, ukafunguliwa, ukabarikiwa, ukawa nyota, ukawafanya mambo makubwa. Kama unataka kuwa mwanasiasa mkubwa, kama unataka kuwa bilionea, kama unataka kufanya mambo makubwa duniani, basi Mungu amenipa neema. Utatoka Misri na utaingia kwenye nchi yenye maziwa na asali. Nawapenda sana. Madhabahu yetu ipo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Ukiwa unaenda Mbezi Mwisho unashuka kituo cha Kimara Korogwe, au ukiwa unaenda Ubungo Mataa unatoka Mbezi unashuka kituo cha Ubungo Kimara Korogwe. Lakini pia hapo kwenye video hapo juu kuna namba ya simu unaweza kupiga pia ukaombewa live moja kwa moja kwa njia ya simu, au ukafika madhabahuni na Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Wengi vipofu wameona, viziwi wamesikia, viwete wametembea, watu waliokuwa maskini wamekuwa matajiri, wenye madeni yameondoka, waliokata tamaa wakachoka na maisha wamepata tumaini. Kumbuka tumaini lipo kwa Yesu tu, ambaye ni mfalme wa amani, tajiri wa matajiri, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Na kwa Yesu utang'ara tu, na yote yanawezekana kwake. We love you. God bless you in Jesus' name. Amen. Shalom.